Pili, naomba unisikilize. Kwanza mimi yani mtu akisha nivuruga kidogo, yani sijui hata ninakuwaje. Nawashwa, yani natamani kuongea mpaka asubuhi, ila namsubiri kwa ajili yako hapa akirudi naye. Naomba uniambie huu pumbavu ndo kufanya uchelewe kurudi nyumbani, si ndio? Naomba uniambie ushalala mangapi na usha ngudo wako?
Mke wangu, huu ni uongo mtupu. Huyo dada mwenyewe ambaye anasemekana humu ndani kwenye haya magazeti, huyu dada ni dada wa Wizara ya Kilimo, sawa? Na sisi tulikuwa kwenye maongezi tu. Sasa kama hutoniamini mimi na kuangalia haya magazeti ya udaku anachoandika, hatuwezi kuelewana. Huu ni uongo mtupu, anataka kunichafua tu.
Yaani unaongea kirahisi rahisi tu. Unafikiri naweza kukuelewa? Siwezi kukuelewa. Ni dada Fulie. Ilikuwaje mpaka mkapiga picha hivyo?
Mimi nilikuwa na wenzangu, tulikuwa kwenye kikao. Daudi alikuwepo, Richard mwenyewe alikuwepo. Sasa huyu amejaribu kupiga picha ambayo ya utata ili yote mtu kuniharibia mimi, lakini hakuna ukweli wowote. Usipende kabisa kuamini haya magazeti ya udaku, mke wangu, na kuomba.
Naomba unisikilize. Hilo jina la mwandishi nimeshalijua. Na huyo mwandishi ndo atakayeniambia mimi ukweli wote. Tusitake kuuana na ugonjwa wa moyo bwana wewe.
Sasa kama utaenda kumfuata mwandishi, jua ndo utaharibu kila kitu. Niachie mimi, najua jinsi ya kudili nao.
Kama unataka kudili nao, udili nao leo. La, haiwezekani. Nitakachokifanya Mungu anajua. Hey, yani ili si limeandika gazeti moja, asa hivi ataandika magazeti yote. Unaweza kuniambia mlanzi yuko wapi?
Mlanzi unajua?
Dada, naomba unisikilize. Ningekuwa simjui nisingekuuliza mlanzi yuko wapi.
Sikia nikwambie dadangu, mimi ndio mlanzi. Unatakaje?
Wewe usitake kucheza na akili yangu, nitakufumua wewe, unijui eh?
Sikiza nikwambie dadangu. Kukujibu yote hayo kwa sababu umekuja kishari. Ungekuja kistaarabu hata mimi ningekujibu kistaarabu.
Sijafuata ustaarabu na usinifundishe jinsi ya kuishi wewe.
Sio nakufundisha jinsi ya kuishi, ila wewe sio mstaarabu.
Dada, dada, habari yako?
Hey, tena wewe ndio nilikuwa nakutafuta.
Vipi?
Naomba unisikilize. Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu? Kwa nini unapenda kufuatilia maisha ya familia yangu?
Maisha gani? Maisha gani?
Kwa nini unaandika habari za uongo? Eh?
Habari zipi sasa? Hebu kuwa
Wewe usitake kuniambia mimi unajua vizuri mimi wewe. Naomba unisikilize kiumakini. Habari zako ambazo hufuatilii ukaujua ukweli sitaki kuziona. Ndio ulivyofundishwa huko ulikokuwa unasomea habari eh?
Dada, tuheshimiane. Tuheshimiane nakwambia.
Naomba unisikilize. Wewe ndio ujiheshimu. Kwanza naomba hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho. Umeelewa vizuri? Ukirudia tena utaozea jela. Nikwambie mapema ulitambue hilo. Na wewe nikija kusikia umeandika chochote kuhusu familia yangu, utanijua mimi ni nani. Mimi ni Doto, mke wa waziri, kama ulikuwa unijui.
Na hicho ndio unachojua.
Ehe, ulikuwa hujui eh? Na umwambie na bosi wako Kenge wa blue uende.
Kwani kuna nini?
Ah, ni ile habari niliyoandika juzi.
Ah, ile habari ya juzi.
Ya.
Wewe sio mstaarabu kabisa.
Ila wewe usijali. Endelea na kazi, mimi nitajua jinsi gani ya kuyamaliza. Lakini nimeshapata tena habari nyingine mpya.
Kwa kweli.
Nimekutetea kwenye baraza la mawaziri kwa sababu tunakuamini na kukuheshimu, na ndiyo sababu rais amekuchagua na kukuweka mahali hapo. Lakini angalia sana, usivunje na kuharibu heshima na imani aliyokupa rais.
Ndio, nimekuelewa mheshimiwa.
Na wizara yako ni wizara ya kuigwa yenye mafanikio makubwa. Kwa hilo kwa kweli halina ubishi.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Ila uongozi wako umekuwa ni uongozi yani wa mashaka mashaka.
Mara huko kwenye vigazeti vinaandika hili, mara vinaandika lile. Kwa kweli hilo sio jambo zuri kwa uongozi, kwa sababu inaelekea hata familia yako uishi nayo vizuri.
Nimekuelewa mheshimiwa, na naahidi kulifanyia kazi. Nitajirekebisha.
Sawa, nenda kaendelee na kazi zako, lakini unatakiwa uwe makini sana, umeelewa? Alafu ujue kwamba hili nalofanya je ni sawa na hili je nikilifanya litakuwa ni zuri au litakuwa ni baya. Sawa? Okay.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante.
Nakusikia vizuri. Nimekuelewa mkuu. Mimi nafikiri wakati anafanya upuuzi huo alikuwa na akili zake timamu. Ehe, kwa hiyo mimi ningeomba tu sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu mimi binafsi siko juu ya sheria, na isitoshe siwezi kuendekeza upuuzi. Mimi ningeomba tu muendelee kwa kweli, kwa sababu I'm really disappointed. Nashukuru sana mkuu.
Mheshimiwa, vipi?
Naona huyu mpuzi ameenda kutia mimba mwanafunzi. Sasa anafanya mambo ya kijinga akitegemea kwamba kaka yake ana uongozi atamsaidia. Never, siwezi kufanya kitu kama hicho. Na sio yeye tu, mpuzi mwingine yoyote yule ambaye anategemea mimi nitaweka nguvu zangu kumsaidia kwenye mambo ya kijinga. Siwezi. Siwezi. Sasa ninachokuambia ni kwamba ukipigiwa simu na mtu yoyote akikueleza hizi habari, tafadhali act as if you don't know anything.
Nimekuelewa mheshimiwa, lakini hata hivyo hili ni kubwa mno, kwa sababu yale ya awali ilikuwa angalau sio mbaya kumsaidia, lakini kwa hili ambalo amelifanya sasa, kiukweli hata mimi siwezi kufanya msaada wowote ule.
Tafadhali naomba twende.
Sawa boss.
Doto, njoo.
Mbona kelele?
Njoo, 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 njoo.
Unatuujiaje hivyo sasa na makelele?
Niliongea nini na wewe na umekwenda kufanya nini?
Mbona sikuelewi?
Unanifanya mjinga. Umekwenda kwenye ofisi za magazeti, umepigana na mwandishi. Hivi kwa nini unapenda kunivuruga wewe? Unataka nini kwangu?
Naomba unisikilize. Mimi niliona wanawachelewesha, nikaamua niwafuate, niende nimalizane nao, niwaelimishe tabia ikoje. Unanipiga?
Nikikupiga si nitakuua wewe.
Kweli umenichoka.
Yote kwa sababu yako.
Asante, nashukuru sana.
Wewe Doto, njoo. Naomba nisikilize vizuri. Tena nisikilize vizuri sana. Nilikuoa na kukupenda ili tuje tujenge maisha. Sawa? Sikukuoa uje uniue taratibu kwa karaha zako na vituko vyako. Mimi nina future yangu. Sawa? Hiki ninachokifanya na hivi ninavyoishi ndio maisha yangu yalipaswa kuwa. Nina mambo mengi ya msingi ya kufanya. Wewe sio kuniumiza kichwa na kunifanya niwe na stress muda wote. Sasa haya ni maamuzi yangu ya mwisho. Wewe ni mtu mzima, fanya kile unachokitaka wewe. Hutokaa unisikie na nyanyua mdomo wangu kuongea na wewe. Never.
Mimi nimechoka na hii nyumba. Yaani mimi kila siku mimi tu, mimi sina jema ambalo nafanya.
Unanisikia vizuri Richard?
Ndio.
Mimi bwana nimeamua ya maisha pale nyumbani kwangu yaendelee tu kuwepo kama yalivyo, kwa sababu kama mtu una lengo zuri la kumrekebisha mtu na mtu hataki kuishi vile unavyotaka wewe, mimi sidhani kama kuna haja ya kupotezeana muda na kuumizana kichwa.
Ndio.
Kwa naona tu bora maisha yaendelee kuishi, tuendelee kuishi kama yalivyo.
Pole sana boss. Lakini boss, wewe ni kiongozi bora na kiongozi mzuri ambaye unakabiliana na changamoto nyingi, mambo makubwa sana serikalini na nje ya serikali. Kwa hiyo sidhani kama mambo kama yale madogo ya familia yanaweza kukuchanganya. Naamini utayacontrol vizuri kabisa.
Na kila kitu kitakwenda vizuri sasa.
Hapana, unajua kitu kimoja ambacho unashindwa kukielewa ni kwamba kama wale ni watu wazima, basi unapodeal na mtu mzima ni lazima ajielewe ni kwamba ni kitu gani ambacho anakihitaji katika maisha. Kama yeye ameamua kwenda njia nyingine tofauti, basi aende tu. Kwa hiyo mimi nafikiri nina mambo mengi sana ya kijamii ambayo napaswa kushughulika nayo na ya kikazi kuliko kudili na watu wazima ambao wameshindwa kukubali kwamba wao wanabidi waende njia fulani. Kwa hiyo naona bora tu iwe hivyo. Bora iwe hivyo. Mimi sometimes kichwa changu huwa kinauma mpaka nashindwa ku hebu niwekee hata kama kuna mziki nisikize mimi, maana maneno yenyewe pia yananiishia.
Mheshimiwa.
Za asubuhi mume wangu.
Karibu.
Asante. Mume wangu, naomba unisamehe, nilienda kwenye ile 40 ya mtoto wa rafiki yangu nilokuambia. Sasa tulivyomaliza pakawa na mkesha, ndo nikanogewa nikabaki nikalala huko.
Usijali. Endelea tu na mambo yako.
Alafu mume wangu, nimekumbuka kitu.
Yeah. Nakusikiza.
Mbona siku hizi kila ninachokuambia unapuuza? Vipi, una matatizo gani?
Wala unajishtukia tu.
Kwa hiyo unalipiza kisasi au?
Wala sina muda huo. Nina mambo mengi sana ya kukaa na kufikiria. Siwezi kuwaza ujinga.
Kwa hiyo sasa hivi kila mtu aishi kivyake vyake, si ndio?
Kama vile unavyofanya mambo yako kivyako vyako, mimi nafikiri iko sawa tu.
Okay, sawa kama unataka tuishi hivyo.
Fine.
Uwe. Anti yake mimi simu yako haijaita.
Sijaisikia.
Anti, huyu mwanaume mimi sasa hivi simuelewi kabisa. Kwanza simu hapigi tangu nije huku mpaka nimpigie mimi. Na ukimpigia anaongea ni kama hajisikii kuongea.
Mwanangu, labda ana kazi zake, na yeye ni binadamu.
Anti wewe unamjua babu vizuri. Kwa matukio yote niliyoyafanya lazima atakuwa na mwanamke, kwa sababu hayo matukio niliyofanya lazima angenipigia simu na lazima atakuwa kayasikia, ila kaamua tu kukaa kimya. Sijeuri hiyo.
Sikia nikwambie, mimi ninahisi atakuwa amekasirika tu kwa muda wote ambao umekaa hapa kwangu. Ni muda mrefu sana. Rudi nyumbani kwako kaijenge nyumba yako upya. Kwa vitendo vyote ulivyofanya amekaa kimya. Rudi nyumbani kwako kaijenge nyumba yako upya mwanangu. Nakwambia kweli.
Anti, mimi naenda, ila ole wake nigundue ana mwanamke. Atanielewa vibaya mbona.
Ulikuwa unatikisa kibiliti, umekuta kimejaa kibao. Chezea wanaume wa sasa hivi we.
Mambo.
Safi, karibu.
Anti, niambie.
Safi.
Mheshimiwa yuko wapi?
Mheshimiwa ametoka.
Ametoka muda?
Habari yako dada?
Wewe dada. Huko umetoka wapi?
Secretary, kuna nini kinachoendelea?
Nakuuliza huko umetoka wapi? Eh? Hapa ni ofisini kwa mume wangu na huko ni uani kwake. Wewe umetoka wapi? Nakuuliza. Na umefuata nini?
Secretary, nafahamu huyu ni mke wa babu, lakini
Wewe naomba unisikilize wewe mama eh? Wewe unanijua mimi wewe?
Kazi ya kudandia dandia kuingia kwenye ofisi za ume za watu, mtu mzima ovyo na watengetenge yako. Dada, kwani vipi? Una kichaa nini wewe?
Madam, lakini madam, huyu ni naibu waziri.
We kelele, naibu waziri ndo mdudu gani? Ndo atoka uani kwa mume wangu. Hujuka huyo mume mtu. Dada, naona unijue. Naomba utazame vizuri. Upo? Umeniona eh? Mimi sio mtu mzima kama wewe unakosa shughuli kuja kwenye ofisi za watu. Nisikilize, mimi naitwa Doto. Yaani kama ulikuwa huna taarifa, Mzaramo asilia. Upo nyonyo? Siku nyingine nikukute utafurahi na mimi. Miwani kama bundi. Unijui eh?
Mheshimiwa, nashukuru sana kwa kunielewa na pia nikushukuru kwa maamuzi yako ya kutoamua kulifikisha jambo hili kwenye ngazi za juu. Kiukweli nimefarijika sana.
Najua wakati mwingine sisi wanawake huwa tunakurupuka sana. Kwa hiyo yani hilo wala hata lisikupe shida mheshimiwa.
Hii ndio maana ya kuwa na msomi unayefanya naye kazi na kujitambua. Kiukweli sina la kusema zaidi ya kukushukuru na kukuomba radhi kwa mara nyingine tena kwa kitendo kilichotokea.
Hilo halina shaka mheshimiwa, wala usihofu.
Nisamehe sana mheshimiwa.
Usijali.
Nashukuru.
Babu, naomba uniambie mimi ni nani wako.
Kwani hujui ama?
Hebu naomba unijibu swali ambalo nimekuuliza. Mimi ni nani wako?
Mke wangu. So
Sidhani kama mimi ni mke wako. Ina maana mimi kuondoka wiki moja tu na kupigia simu yangu hupokei. Unaikata unanitumia message, niko busy, niko busy. Ina maana wewe mpaka usiku uko busy, eh? Niambie basi kama umeshatafuta mtu mwingine.
sikiza nikwambie, ulipokuwa unaishi maisha yako huko, unacheka, unacheza unavyojisikia, hakuna anayekuuliza chochote wala hakuna anayekugasi kwa lolote lile. Hukuwa ukienjoy?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ulikuwa unaona raha, si ndio?
Na laiti kama ningekuwa sisikii raha ningeshakupigia simu urudi. Sijakuita.
Ina maana babu, umeshanichoka kiasi hicho?
Sio nimekuchoka kiasi hicho, nimekuchoka. Unajua maana ya mtu kumchoka mtu eh? Eh? Mimi kwanza nashangaa sijui nini kimekufanya umerudi hapa. Kwa sababu hizi siku kadhaa ulikuwa upo, nilikuwa nimeshaanza kunenepa na ofisini nikikaa na focus. Najua watu wangu wanataka nini na nafanya kazi zangu vizuri kwa sababu najua sina stress za mtu mpumbavu mpumbavu.
Babu, ina maana mimi sina umuhimu tena katika maisha yako, si ndio?
Na mambo mengi ya kufanya. Kusema kweli, na umechukua muda wangu mwingi. Naomba niondoke kama ifuatavyo.
Babu, babu.
Shemeji, unajua babu anakupenda sana. Alafu elewa kwamba hapa duniani wewe sio mwanamke wa mwisho. Lakini babu anavumilia yote ambayo wewe unamfanyia. Ingawaje wewe bado umefumbia macho. Alafu fikiria babu kwa ule wadhifa wake ambao anao. Unadhani angeshindwa kuwa na mwanamke mwingine hivi au wanawake wengine? Lakini babu anakuheshimu sana na anakupenda. Ndio maana anavumilia yote ambayo wewe unafanya. Lakini maskini wewe haujui thamani yake babu.
Ngoja nikuulize. Kwa hiyo babu ndo amekutuma mimi uje uniambie maneno hayo?
Mimi nakuonea huruma sana. Kwa sababu ipo siku babu akisema amechoka, utayakumbuka sana haya maisha ambayo wewe leo unaona kama kero katika unavyoishi hapa nyumbani.
Ngoja nikuulize. Wewe ni mchungaji, Mtume au kishetani kilichotumwa kuja kuongea? Naomba unisikilize wewe. Kusoma kwako na babu mpaka akakuokota huko akaja akakuajiri ukawa dereva wake, kusikufanye uingilie familia yangu. Sawa? Umeajiriwa huko, sio nyumbani kwangu. Sawa?
Nimekuelewa shemeji. Mimi naenda zangu, lakini angalia utakuja kuvunja ndoa yako wewe mwenyewe. Alafu baadaye utakuja ulaumu watu.
Nenda bwana wewe. Kosa shughuli za kufanya, unashindwa kuangalia nyumbani kwako, unataka utazame nyumba za watu zinahusu.
Ni muda mrefu sana toka tumeonana mheshimiwa. Hebu tuambie unazungumziaje uongozi wako?
Kiukweli niweze kusema neno moja tu kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyonipa, kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wameweza kupata nafasi kama yangu, na kubwa ni kwamba bila yeye nafikiri mimi nisingekuwa hapa, kwa sababu ameweza kunibariki kwa akili, werevu pamoja na busara kuweza kuyakabili yale ambayo natakiwa kuyafanya kila siku katika jamii. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Unaweza kutuambia ni mambo gani ambayo umekutana nayo yakakujenga wewe kuwa kama kiongozi bora na kiongozi mwenye sifa?
Ukiwa kama kiongozi ni vitu vingi sana ambavyo unakutana navyo, kwa sababu kubwa ninaloweza kusema ni kwamba challenges ni nyingi sana. Ukiwa kama kijana mdogo ambaye umekabidhiwa wizara kubwa, ni lazima uhakikishe kwamba una satisfy needs za wizara ile na kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi inapanda, kwa sababu kama wizara yako ni wizara muhimu ambayo inatakiwa iongeze pato la taifa na iweze kunufaisha wananchi, that means una kazi kubwa ya kufanya. Ila kikubwa tu napenda watu watambue kwamba changamoto hazitoki kwa kazi unayoifanya kama kiongozi, labda kwa kusema mambo mengi ya wizarani pamoja na kazi za jamii. Vile vile changamoto sisi tunazipata kutoka kwenye familia zetu, watu wetu wa karibu. Mfano baba, mama, kaka, mke na kadhalika. Kwa hiyo
Kwenye majibu yako hapa naona unalalamikia sana swala la familia. Ina maana familia yako haikutaka wewe uwe kiongozi?
ukiwa kama kiongozi, watu wengi wanaweza wakadhani unaishi maisha ya furaha. Muda wote wewe uko happy kwa sababu unalipwa vizuri, unatembelea usafiri mzuri, pengine unaishi pazuri, lakini kuna vitu vikubwa sana ambavyo viko nyuma ya pazia vinatuwezesha pengine hata sisi kutofikia yale malengo yetu, kwa sababu nikiwa kama kiongozi natakiwa niamke akili yangu ikiwa fresh, nawaza vitu positive na kuweza kuwafanyia wananchi mambo ambayo siku zote wamekuwa wakialilia. Lakini mfano kama mimi nimeoa, changamoto kubwa ni mke wangu pamoja na ndugu zangu wanaonizunguka, na ningependa hili niliweke wazi ili watu wajue, kwa sababu ukiwa kama kiongozi ni lazima uwe na somo kwa jamii, na hili ni somo. Mwanzo nilipokuwa naingia katika uongozi nilijua kwamba maisha yangu yatabadilika, lakini nimekuja kugundua kwamba nimebadilika mimi mwenyewe, lakini wenzangu wamebaki kule kule. Yale maisha ya zamani ambayo yalipaswa niachane nayo, wenzangu bado wanaendelea nayo. Kwa hiyo kumekuwa kuna conflicts nyingi sana baina ya mimi na mke wangu na ndugu zangu wa karibu, kwa sababu mimi binafsi nikiwa kama kijana, kuna mambo mengi ningependa kufanya. Ningependa kwenda out, ningependa kujoin marafiki, ku have fun during weekends, lakini kuna vitu vingi sana kutokana na nafasi nilokuwa nayo serikalini inanibidi mimi nijizuie. Sijui unanielewa vizuri ndugu mtangazaji, lakini kujizuia kwangu sio kama napenda, ila kutokana na position ambayo na hold inanikuta nashindwa. Sasa hiki ndio moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa tatizo kwangu. Mke wangu anapenda ishi maisha yake ya zamani, maisha ambayo mimi binafsi kwa sasa siwezi kuishi tena kule. Kwa hiyo kumekuwa kuna mvutano mkubwa. Kwa hiyo unaamka asubuhi kichwa kinawaka moto, usingizi umekuwa upatikani. Unafikiria kiongozi wa namna hii anaendaje mbele na kupresent matatizo ya wananchi wake? Kiukweli ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo ningeomba familia zetu watuangalie na watuhurumie, kwa sababu mzigo ambao tuko nao ni mkubwa, na tuko hapa kwa ajili ya wananchi. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele na kuyafanya yale yote ambayo siku zote watu wamekuwa wakiwish kuyapata yaweze kupatikana. Na ndio maana Hata rais akaamua kuweka viongozi wachanga, viongozi wenye umri mdogo. Nafikiri yote kuleta changamoto na kuhakikisha kwamba tunaendana na wakati uliopo.
Turudi kwa upande wako binafsi, unauzungumziaje uongozi?
Uongozi ni dhamana, dhamana kubwa sana, na ningependa watu watambue kwamba once unapokuwa kiongozi ni lazima umake sure kwamba huichezei position uliyopata. Nakusikiza.
Najisikia vibaya nikikuangalia hadi roho inaniuma.
Sikiza nikwambie. Kama umeniita hapa kwa ajili ya kuconfess kwa hayo uliyoyafanya, mimi siko tayari. Sijui unanielewa vizuri. Usaliti wako, mambo yako ya ajabu sitaki kuyasikia.
Hapana, sio hivyo mume wangu. Nimefikiria tu maisha ambayo tunaishi, nimeona yananichanganya sana.
Umeanza? Nilishakupa uhuru wa kuishi vyovyote unavyotaka wewe, kufanya kile unachojisikia. Mimi sidhani kama kuna cha kujadili mimi na wewe tena.
Najiona sio mwanamke bora kwako, ni bora mwanamke. Nimelitambua hili na nalijutia, nalijutia sana. Nimekupa kero nyingi sana ambazo hazivumiliki, lakini bado umeendelea kuwa na mimi na unanithamini kama mkeo. Nimegundua kwamba wewe ni mwanaume bora sana kwangu, na ndio maana naomba msamaha wa dhati kutoka kwako.
Namshukuru sana Mungu kwa kukupa huo ufunuo. Ila bahati mbaya nafikiri alichelewa kukupa kwa sababu sidhani kama naweza kuendelea kuishi nawe kama mwanzo.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo, usiseme hivyo mume wangu.
Doto, nilikupenda sana, ila moyo wangu ukaamua kuuvunja vipande vipande. Mimi sidhani kama naweza tukaishi kama mwanzo maisha yetu ya furaha. Mimi naona ndio yashaishia hivyo.
Hapana, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Nahitaji msamaha wako, na kweli nitabadilika. Siwezi kuwa yule Doto ambaye umemzoea. Nakupenda mume wangu.
Look, sorry.
Yaani usirudie tena Y2K. Y2K manjonjo manjonjo ndio nayotambia mie ndio na yaani unaonyesha ningekuwa mwanamke mie.
Y2K majojo majojo ndio nayotambia.
Katia cha kiuswazi. Kigoma cha uswazi. Yaani mimi nilitaka kupewa mke. Yaani ile kwa sababu mimi nilikuwa na style yangu fulani. Sasa kaka huko sababu yuko mjini akanitumia picha kule mimi. Zile za karatasi zile. Okay. Tena au usikate shemeji, ukikata hiyo au ndo unahesabu. Uangalie nipate za kutosha. 2, 3, 4 hivi. Ili mradi tu kule
2, 3, 4 wapi? Usiende kwa usichelewe kurudi, usichelewe kurudi.
wewe ulikuwa hutaki kurudi. Si ni wewe umalizie huku. Oh, umerudi wewe nini huku?
Kwani kwa sirudi eh?
Hivi wewe nilichokutuma ukakifuatilia na ulichoniletea huu ujinga hapa. Mwenzangu. Kweli nilikuwa nimelala.
Taki uje huku. Kibebe taratibu. Kibebe taratibu. Niko hapa.
Mwili mkubwa nguvu ndogo.
Ila kwenye kupigana nguvu zinakuwa
Inauma.
Twende kazi.
hapo hapo. Mimi nataka Lemedi unavyomwacha.
Sawa.
Action.
Lakini bosi, mimi nadhani hii haina shida. Mimi ningekusubiri tu mpaka utakapokuwa sawa, tunaondoka pamoja. Haina shaka.
Wewe, hebu kuwepo hapa tumalize tuondoke bwana. Haya twende. Weka mkono hapo ulikuwa hapo.
Kipande gani kwani
Anaaga tu. Yaani ile cha mwisho kile kipande maneno ya mwisho yeye kukuaga.
Nani? Filauni aende poponi, eti poponi. Nini peponi, nini motoni?
Kabila anasema hivyo.
Mimi. Huyo baadaye huyo unacheka nini? Anaona ulikuwa bibi. Stand by. Kwa serious.
Malizia sasa na sema ng'ong'o. Mpuzi wewe.
Malizia.
Namalizia. Ngoja namalizia.
Idris unaogopa utajadi?
Namalizia.
Badilisha
Haya, njoo namalizia.
Tena kunjua uso, kunjua uso. Okay, uso wa mbuzi.
Haya.
Haya, tunabadilisha. Au tubadilishe hiyo scene tu, hiyo shot ibadilishe.
Inaisha, lazima iishe.
Ya, hiyo hiyo tuimalizie.
Ngoja tumalizie.
Stand by. Rudi.
Mbondoka bwana, mimi sitaki kuona nikiwa na shoot. Kama umempa milioni hivi ile kumwambia mrudi huko hivi. Unaenda wapi? Ovyo kaa hapo. Lakini neka kae hii.
Twende.
Nenda hapo hii.
Mimi naogopa kumwambia director niimbie.
Hebu muone Kekede hapo inu hajaguna hata kidogo kwa sababu ndicho anachokitaka.
Nakitaka nini sasa?
Stand by.
Ushamisi mboto tayari.
Twende kazi mwana.
Wapi?
Hapa hapa nilipo.
Action.
Magazeti yote sasa kila mtu nchi nzima anajua kwamba wewe, twende.
Action.
Mara ngapi nakukataza kufanya mambo ya kijinga wewe? Ona sasa. Nchi nzima inajua kwamba mke wa waziri ni mjinga na kichaa ambaye hana akili.
Umeme! Ai, kitu cha ngili hicho. Ukitaka utachukua, utaki utaacha. Wako na wazazi wako, kimpango wako na mnaochungulia vile vile kwako. Na wewe unaenda nini vile vile. Pampa, nimemwaga kitu huku chini.
Nimemwaga. Niletewe mpya. Niletewe mpya. Nimepiga. Sasa nitaweka wapi?
Weka hapa. Malizie, tumalize shot.
Kwa hiyo kumbe bado mnaikata huko huko, mnaikatakata.
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire o